Wacha mahitaji tuliyo nayo yasituelekeze Bwana Baba kukutenda pale, bali Bwana tunakuaminia mahitaji ya jamii zetu, hata mahitaji ya taifa letu la Kenya, hata katika kipindi hiki Bwana ambacho tunahitaji Bwana Baba kiongozi.
Asanti sana wale wote ambao tuko nao katika mtandao wa YouTube, na wakaribisha sana katika ibada ya siku ya leo. Hujambo popote ulipo, wewe ambaye uko nasi katika Pillar of Heart Worldwide Church, karibu katika ibada ya siku ya leo. Tubariki Bwana na utuonekanie. Asanti. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakushika ugeni mahali hapa.
Biblia inasema ya kwamba kiongozi mwema anatokana nawe Bwana.
Tawara, ututawale Bwana, tutawale Mfalme, tutawale Jehova, tutawale Bwana.
Baba tusaidie, utupe kiongozi ambaye Bwana atalisaidia taifa letu Baba, tuazidi Bwana kukuabudu na kukupenda kwa jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, tawala watu wako. Roho Mtakatifu, tawala watu wako. Roho Mtakatifu, tawala watu wako, tawala watu wako, utawale mahali hapa pia, mimi unitawale.
Twatangaza amani oh, siku ya kila leo Bwana ya taifa letu la Kenya, katika jina la Yesu.
In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Naomba kama uko pale,
Baba, tumekataa umwagikaji wa damu, tumekataa maafa juu ya taifa letu la Kenya.
kama uko pale, na kuomba tu kwa kunyenyekea
Baba, twatangaza amani, amani isiyotokana Bwana na mali ya dunia hii.
uweze kushika ile gadget ambayo unaitumia,
It is what we declare nation, oh God, in the mighty name of Jesus.
uweze kushika ile gadget ambayo unaitumia, uweze kugawana mahubiri haya, uweze kuwaalika marafiki wale ambao una uwezo wa kuwaalika, na utabarikiwa na Bwana na atakutenda mambo mema.
Everything
Leo najua ni siku ya Friday, watu wengi wanakuanga na shughuli mingi sana, lakini Bwana awabariki nyinyi ambao mmepata fursa ya kuweza kuingia katika ibada hii, tukaweze kushiriki pamoja, kuabudu pamoja, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Nataka tuenze kuendelea katika mafunzo ambayo tulikuwa nayo siku ya Wednesday katika kitabu cha Tito, Tito 3, tukafika mstari wa 3. Sasa nataka tuendelee na mstari wa 4. Tito 3, tutaendelea na mstari wa 4 na tutabarikiwa sana. Bwana atatutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Asanti sana, mbarikiwe pamoja nami tunapofungua Biblia katika Tito 3, Tito mlango wa 3. Wale ambao hamkuwa Wednesday itawabidi basi tutaweza kushikanisha na tutabarikiwa sana. In the book of Titus chapter number 3, Tito mlango wa 3, tulifika mstari wa 3. La sasa nataka tuende katika mstari wa 4, mahali ambapo mstari wa 3 ulisema ya kwamba wakati ambapo hatukuwa tumekombolewa, hatukuwa basi tuliishi kama watu ambao hawana akili. Na sasa tukanena kwa ile njia ambayo Mungu alitusaidia. Sasa leo nataka tuende katika mstari wa 4, Tito 3 mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba lakini wema wako Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa tuliokolewa. Upendo wa Mungu ulipofunuliwa kwa wanadamu, wapendwa, tukaokolewa. Mstari wa 5 unasema ya kwamba si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda. Hakuna hata mmoja aliyeokolewa kwa matendo ya haki. Ni neema ya Bwana ilitushukia. Ukianza kunakiri na kuangalia mahali ambapo uliokolewa, mahali mlikutana na Yesu. Wengine walikuwa walipatwa ni walevi, wengine walipatwa kwa mambo ambayo mpaka kuyaelezea siku ya leo ni shida. Wengine ni neema ya Bwana ilikufikia. Na ndiposa ninakwambia wakati ambapo unapata mtu anaokoka ana backslide, usimhukumu. Ni kwa sababu hauwezi ukajua ni kwa nini wewe uliokoka mara moja na neema ya Bwana ikakushukia na mpaka wa leo umeshikilia wokovu. Let it be like that. Ndugu yangu wewe Wisking sijui nani hapa, sio advert ya kuuza plot tafadhali. Hii ni kanisa. Hii sio, enda ulipe advert kwa TV tafadhali. Hii ni madhabahu na si kwa ubaya. Hii sio advert ya kukuja kutangaza plot, na pengine ni utapeli. Hallelujah. Ni neema ya Bwana iliyotufikia. Hatukuokolewa kwa matendo mema ambayo tulikuwa tunayatenda, wala kwa njia mzuri, Mary Wamboi, ambayo tulikuwa tunatembea nayo. Na ndiposa nakwambia wewe ambao umeokolewa na mpaka siku ya leo umesimama katika wokovu, hebu endelea kushikilia.
Na uendelee kutenda matendo yaliyo mazuri na kuzaa matunda mazuri yanayotokana na kutubu na kuokolewa kwa damu ambayo tuliokolewa nayo. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba ulipookoka ulifanywa upya na ukapewa Roho Mtakatifu. Hipo wakati ambapo tunatenda dhambi, kuna Roho yule Mtakatifu ambaye tulipewa, anayepeleka ripoti kila siku na kila mara kwa matendo machafu na mabaya tunayoendelea kuyatekeleza na kuyafanya. Na ndiposa mimi huwa nakwambia, wakati unatenda dhambi ukiwa umeokoka, usifikiri ya kwamba Mungu haoni. Utashangaa sana, utahukumiwa. Because nowadays, nilikuwa naambia watu usiku, asubuhi, wale tulikuwa nao katika ibada ya asubuhi, I was telling people nowadays watu wanaendelea kutenda dhambi, wakisimama kwa madhabahu wanasema mtanielewa jinsi nilivyo, mtanipenda tu. I was telling people that. Wachungaji wataendelea kukunywa pombe, wataendelea kuharibu wasichana wadogo kanisani, wataendelea kulala na wake wa watu kanisani, wataendelea kutenda, wale ambao wameokoka wataendelea kutenda dhambi za kila aina, lakini wanakuambia ya kwamba dhambi ikizoea mtu, dhambi ikikuzoea inazaa, inakuwa mimba kubwa, inazaa kifo. Ndiposa unapata ya kwamba tuna vifo ambazo watu wanagonjeka ni Wakristo, wanaingia katika mambo mazito, na hata tukiomba hakuna kitu kinafanyika. Ni kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kimezaliwa katika dhambi ulikizaa kwa kujua, ulikizaa kwa kufahamu, ulikizaa kwa kujifanya kichwa gumu. Hata tukikuwekelea mikono, hata upakwe mafuta chupa yote, hata uwekwe kwa dramu ya mafuta, ni mafuta pasta anamaliza bure. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tulipewa Roho Mtakatifu. Ni wangapi wameendelea kutunza tunda ambalo walipewa na Roho? How many of you wameendelea kutunza tunda la utakatifu ulilopewa? Maana wakati ambapo uliokoka ulipewa Roho Mtakatifu. Kwa nini ukapewa Roho Mtakatifu? Ndiposa uishi maisha ya utakatifu na Roho Mtakatifu awe mlinzi kwako. Ni wangapi bado mpaka wa leo wameendelea na kulinda ile mbegu ya utakatifu? How many of you? Ni aigana anyu? Ni aigana itu? Ni aigana turahunjia na turi athingu na turi atheru? How many of us? Ni wangapi wanaogopa dhambi? Unaona hii ni dhambi, unairuka. Unasema hii dhambi. Ni wangapi wanasema kama Danieli, hata zikinona zitakula? How many of you? Ni ũhonokio wa matukũ maya nĩ ũrandigithia. Wokovu wa siku hizi unanichanganya. Tulipewa Roho Mtakatifu na ndipo atusaidie kuishi maisha ya utakatifu. Tukaweka Roho Mtakatifu kando, tukachukua Roho Mtakakitu. Siku hizi kama kuna kitu kinatawala ndani ya Wakristo ni Roho Mtakakitu, Roho mutaka miujiza, Roho mutaka miujiza badia, Roho mutaka pombe, Roho mutaka bagi, Roho mutaka wasichana, Roho mutaka wanaume, Roho mupenda wanaume kwa wanaume, Roho mupenda lesbianism. Hiyo ndio roho inatawala. Na sababu Biblia inasema vizuri, mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa wewe ujiulize, utalipwa nini? Utalipwa nini katika hali ya kumalizia safari hii? Ni kipi utakachokabidhiwa? Wapendwa, kama tunataka kuwa kanisa ambalo linampendeza Bwana, ni lazima tuachane na Roho Mtakakitu, turudi katika njia ya Roho Mtakatifu atakayetuongoza kwa hatua za haki na kweli ya Mungu, kumtafuta kwa mioyo ya kujitolea. Oh, siku hizi ati anaitwa Roho Mtakavitu. Mamake John, asante kwa kunichanua. Sikuwa nimeona hiyo. Ati siku hizi anaitwa Roho Mtakavitu. Oh my God, where are we heading to? Biblia inasema ya kwamba mstari wa ngapi? Wa 6, ambaye alitumwagia kwa wingi Kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele. Tukihesabiwa haki. Kwa hivyo kama hatutahesabiwa haki, mpendwa, hatuwezi tukawa warithi wa ufalme. Na kuhesabiwa haki, hautahesabiwa haki sababu ya kutoa sadaka. Shiko Muigai, Teresia Kiarie, hautahesabiwa haki sababu wewe ni mrembo. Utahesabiwa haki kama unatenda matendo ya haki. Hayo maneno mawili lazima yaandamane. Kama unataka kuhesabiwa haki na kurithi ufalme wa mbinguni na kuvikwa taji ya ushindi, ni lazima, penda usipende, ni lazima mpendwa uliye hapa, lazima kaka, lazima dada, lazima ndugu, ni lazima utende matendo ya haki, na ndiposa uhesabiwe kuwa mwenye haki, uhesabiwe kurithi ufalme wa mbinguni kwa njia ya haki. Kanya njogu ni ũraigua ũhoro ũcio. Nevin Gibbs, are you listening to this one? Mstari wa 6 unanakiri vizuri sana. Mnoshi mnoshi. Mstari wa 6 unaelezea vizuri sana. Unaelezea kwa njia ya ustadi. Unaelezea kwa njia ya haki. Unaelezea kwa njia ambayo ni ya ukweli na kwa njia ya watu wengi ambao hawapendi, hawataki kutenda haki. Na wewe kile ambacho ni kinakungoja ni moto wa milele. Maandiko inasema katika kitabu cha Ufunuo, njia ni ngapi? Hey. Maandiko inasema njia ni ngapi? Njia ni mbili. Atukuzwe Bwana. Go read well in the book of Salvation, in the book of Revelation. There are only two ways. Nazo njia ni mbili. Nazo njia ni ngapi? Ni mbili. Wewe ndio utakaochagua, Mama John, wewe ndio utakayechagua ile njia ambayo utakayoifuata. Na leo nikaandika kwa Facebook. Eh? Tiga kwigwatia. Hiyo tabia na ikome na ikome kabisa. Unasema sitaishi na utakatifu maana fulani haishi na utakatifu. Hiyo ni upagani. Wewe ukishindwa na utakatifu, ikara thĩ, ũine biririda na ũheo gatubia. Wacha waliotafuta, wacha wanaotafuta utakatifu wazidi kulimia utakatifu. Wacha kuwa kizuizi. Amen. Kenyan girl, wacha wale wa utakatifu wasonge na utakatifu. Wale wa kuongozwa na mwili wacha waongozwe na mwili. Wale wa kuongozwa na tamaa wacha waongozwe na tamaa. Ketiambura, wewe simama na utakatifu. Mokono Teresa, simama na njia ya ukweli. Biblia imesema vizuri, mstari wa 6, nirudie, ni mtamu sana, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Alitumwagia njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Si hiyo ndiyo tumaini letu, Caleb Kimani? Hiyo ndiyo tumaini letu, Sally Evans. Tumaini letu ni kwamba tutarithi ufalme wa milele. Amina. Ama tumaini yako sababu uliokoa, sababu uliokoka, tumaini lako ni lipi? Wale wa Wangũi, ĩhĩ reke itwaranagerie. Kanitha ũyũ witũ nĩ wa kwaranĩria. We are one family. Na mkiona mgeni mnamshika ugeni, mnamkaribisha. Bethy Joshi, Grace Kim. Hii kanisa yetu ni familia na hatuwezi kuogopana. Watoto hawezi kuogopa baba yao. Baba hawezi kuogopa watoto wake. Wanasemezana, wanakaa kwa meza, wanaulizana maswali. Sasa nataka tuulizane, na tafadhali unijibu kama unanisikia. Kama hauko kazini, you are not busy. You can be able to type RW Muhia. You just answer me this simple question. Matumaini yako ni gani? Kwa sababu umeokoka, Umejifunga raha za dunia, eh? Matumaini yako ni gani? Noninonk. Mimi niliwaambia hakuna kazi nimebakisha dunia hii isipokuwa kutumikia Mungu. Niko na mke, tumezaa watoto. Sasa ni nini ingine mimi nataka? Mimi sina hiyo wakati ya kuonjaonja wasichana kila moja. Hiyo nimepitwa na hiyo wakati mimi. Mimi sasa niliwaambia ile kitu niko nao mimi ni kuhubiri tu. Niende asubuhi nifanye kazi kwangu, niangalie venye iko kazi. Nikuja hapa kwa online. Niangalie niko na customer, kama nimebahatika leo niko na customer. Kama kesho nimebahatika, leo nimekosa, kesho nitapata. Nisipopata mwezi mzima, mwezi huo mwingine nitapata. Nisukume nipate pesa ya kununulia watoto wangu ugali na kuwalipia shule, na mke wangu ashukwe na avae vizuri. Mimi kazi yangu ni kuhubiri. Ona ndotaga ngĩhunjia. No mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro na mwerekera, mũtwe wake arotaga akiuga biriri biririnda. Sababu mimi naona watu wengi ati mpaka wameanza kuchora kichwa ya mtu wanaandika ati thinking firifirira. Wewe uko na shida. Wewe haufai kila wakati unafikiria firifiri firifiri firirira. Unafaa kichwa chako na kiwaze mambo ya ufalme wa mbinguni. Na ndiposa nikakuuliza swali. Matumaini yako sababu umeokoka ni nini? Bwana atukuzwe. Ainuliwe Bwana. Si useme amen. Si useme amen. Mimi nataka tuongee ukweli. Maandiko imesema yaliyo matumaini yetu, Mama Victor. Imesema hivyo. Hebu sikia vizuri sana mstari wa 7. Nataka twende utaratibu, twende utaratibu ili tukihesabiwa haki. Umesikia? Ili tukihesabiwa haki. Kwa hivyo tusipohesabiwa haki, hata tukue na matarajio ya aina gani, hata tukue na matumaini ya aina gani, na tulikosa kutenda matendo ya haki ndiposa tuhesabiwa haki, kuna shida. There is a problem. Ndugu yangu Michael Mukoma, Mungu akubariki sana ndugu yangu. Huyo ni rafiki yangu sana, tumetoka mbali na yeye. God bless you my brother. Wewe unataka tu uhesabiwe haki na hutaki kuishi katika hiyo haki. Wewe ni mzee umeokoka, ni mzee wa kanisa. Hautakangi kuona mama mnono nyuma. Kiona mama mnono nyuma, kichwa chako chote kinaharibika. Wokovu wote unafutika. Wewe ni mama. Wewe ni msichana. Akili yako, kichwa chako hakuna kitu kingine kinafikiria. Kinaonanga tu wanaume, kinaharibika kichwa chako. Wewe omba Bwana. Omba Bwana. Akili yako ibadilishwe. Uanze kuwaza mawazo yaliyo mema. Ufikirie mambo yaliyo mazuri ya utukufu na ufalme wa mbinguni. Imesema vizuri sana pale, mstari huu unanitia nguvu, ninaupenda mno. Tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Hivyo tumaini letu kila Mkristo ni kurithi ufalme wa mbinguni. Na sasa sababu tumaini letu ni hilo, kwa nini hatutaki kujitia nguvu na kuishi maisha ya utakatifu na kujitolea katika njia za Bwana na kutenda matendo ya haki na kuandamana na njia zilizo kamilifu? Ni kwa nini hatutaki kutenda matendo yaliyo ya haki? Biblia inasema mstari wa 8, hebu tusonge. Ni neno la kuaminiwa. Shika vizuri. Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu. Mimi nitayanena. Ni maneno ya kuaminiwa kuishi maisha ya utakatifu. Ni maneno ya kuaminiwa, hali ya kuwaelezea watu waishi kwa ukweli, kwa njia za taratibu. Na maneno haya nataka uyanene kwa sauti. And that's why I am here. Ninanena maneno haya mpaka huku ninakauka. Mpaka huku kunakauka. Wakati ambapo akili ya watu ilitoka katika hali ya kurithi ufalme, Akili ya wamama ikatoka kurithi ufalme. Akili ya wasichana ikatoka kurithi ufalme. Akili ya wazee ikatoka kurithi ufalme. Akili ya vijana ikatoka kurithi ufalme. Akili ya wachungaji ikatoka kurithi ufalme. Hapo ndipo kanisa limezama, limeendelea, linaendelea kufunikwa na wapagani na vikundi vinavyochipuka na kupiga kazi ya Mungu. Mchungaji Julius Kinene kutoka kule Lunda, Mungu akubariki sana. God bless you, servant of God, Pastor Julius Kinene. Hapo ndipo akili ilipobadilika, tukatoka katika njia za kweli na utakatifu. Hapo ndipo kanisa limemezwa. Hali ya utakatifu na utukufu wa Bwana katika kanisa haipo. Hakuna mtu hata moja anahubiri utakatifu na utukufu wa Bwana. Wakati ambapo kanisa limekubalika, wanaume wale wanaoa wanaume wengine watasimama. Sasa hii nayo stand ina upepo inasugua sana hapa. Amen. Mtu aseme amen. Sasa nilikuwa nasema namna gani hata nimesahau. Wakati ambapo kumekuwa ya kwamba katika taifa, katika dunia, mwanaume yule anaoa mwanamume mwingine, watafunguliwa kanisa na wasimame na washike Biblia na wahubiri na wapate wafuasi na wapate magari makubwa na wapate sadaka na wapate kila kitu wanahitaji. Hapo ndipo shida ya wokovu ilianza. Hapo ndipo vita ilianza. Hapo ndipo shetani alipata nafasi ya kupatia walimwengu risasi moja tu ya kusimama na kukoku bunduki kuharibu kazi ya Mungu. Utawaambia watu nini? Utaambia watu wa dunia nini? Hakuna kitu hawajui. Utamwambia mtu wa dunia nini? Ni kwa nini watu hawatatoka na kwenda kurudi katika mambo ya upuzi? Ni kwa nini watu hawatadanganywa? Watu watadanganywa, waende wakaamusha waliokufa, sababu wana kiu cha neno, wana kiu cha haki, wana kiu cha maneno yaliyo ya utaratibu. Lakini wale ambao hawanawaongoza wamerukwa na kichwa. Pastor anataka kulala na mwanamke yote kanisani, bora akuwe ni mwanaume, mbona akuwe ni mwanamke tu, nataka kulala na kila mtu. Hiyo ni mapepo ya aina gani? Na hapo ndipo shetani amejua ya kwamba wakati tamaa na anasa zimeingia katika watu ambao niliwaokoa kwa damu ya Kristo, neema yangu ikawaokoa, hapo ndipo shida ilipoingia. Problem iliingililia hapo. Ndiposa siku hizi ni ngumu sana kuona mtu anaokoka. Hata wale wanaokoka hapa, nashukuru Mungu sana. Hata yule ameokoka hii wiki, ilikuwa last week, ule Omolini. Ni neema tu ya Kristo kupata mtu anakuja kuokoka. Woi mwathani Ngai Kristo. Kupata mtu anapiga magoti eti pastor, mimi nataka niokoke. Woi, it is a miracle. Maana tumekosa kuwa kielelezo, tumekosa kuwa mstari wa mbele kutetea Injili kama vile mitume wa zamani walipoitetea. Na ndiposa maandiko inasema katika mstari wa 8, tumesoma vizuri, ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale walioaminiwa Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena ya faida kwa wanadamu. Oh my God. Na nikio itanogaga, na ndiposa sichoki mie. Na hii sauti nitaendelea kuipuliza. Vuvuzela. Najua jana wakati tumekuwa kule kuona rafiki yangu, kuona baba ya rafiki yangu Kamande Kioi. Tumemaliza shughuli. Mimi naenda kugurumisha gari niende nyumbani. Ninapatwa na tumu zetu tatu. Sasa ni tumuzee ama ni tujana? Tunaniambia ati I will deal with you perpendicular. We are going to deal with you perpendicularly. Umekuwa ukipiga ndini yetu. Nikawaambia, nikashuka nikawaambia sio jana.
Nikamwambia sio kesho mtadiru na mimi. I am here. Niko hapa nataka mudiru na mimi. Siwaionyesha shetani we ni muoga. Mimi nilikwambia mimi sio pastor mjinga. Mimi siwezi kuchapwa na baba. Nichapwe na baba na mama na mwalimu aninyoroshe shuleni, alafu wanaume kwa barabara wanitishe. Nitakutandika mpaka utashangaa. Nitakutandika mpaka utakimbia, utafute polisi mahali iko utaingilia. Na nikiona unaniweza nikuchape mpaka na mawe. Mimi sitakubali. Sitakubali injili ichafuliwe sababu unanitishatisha. Eh? Takuchapa vita ile nyembamba kama uzi. Ile kunyona munyonaga inyui. Mimi nikawaambia nataka si kesho, nataka leo. Na nikatoka na nikakuja shati, wewe ni guthaka uratha. Niliona kila moja ameenda na njia yake. Kumbe tuna deal na waoga. Kumbe tuna deal na waoga. Wakristo wale tuko nao mnastuliwa na scarecrow. Eh? Mnastuliwa na kile kinaitwa namna gani nimesahau. Eh? Kile kitu kinawekwa kwa pale kwa shamba wakati mboga zimepandwa. Eh? Cha kustua ndege. Watu wengi pepo zingine hazina nguvu, hazina uwezo, lakini zimesimama mbele zako scarecrow zinakutisha. Toa sauti. Ta Yesu aliingia aliingia akawapata kwa hekalu, wanafanya biashara kwa hekalu, akachukua kiboko akanyorosha. Watu wengine wanataka vita, si maombi. Wacha nikwambie. Wanataka uchukue kiboko mpaka ualime. Ndiramenderia guoya, nikamwambia mimi nimefanya kickboxing. Na ni vizuri unajua mpaka Kichina unasema one side panuka yo. Hii injili haitaki muoga. Bwana asifiwe sana. Kenyan girl, injili hii haitaki uoga. Injili hii inataka ujitie nguvu mnoshi mnoshi. Dakika ambazo tuko, mimi naona tutahubiri mpaka na bunduki. Maandiko inasema mstari wa 9, lakini maswali ya upuzi jiepushe nayo. Hata sikuwa nimesoma hapo. Maswali kama hiyo ya upuzi jiepushe nayo. Mtu asikuje kukuuliza maswali ya upuzi. Wewe unajua umeokoka, unajua mahali unaelekea, unajua ni wapi unaenda. Mimi hatuwezi kuketi chini kubishana na mtu. Maswali ya upuzi usiniletee, peleka mbali sana. Na nĩ maciũria ciũrimũ, Pastor Charles, ciũria ciũrimũ ndũgacoke gũcokeria andũ. Yeah. Maneno ya upuzi hatutajibizana na mtu. Maandiko yanasema lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena, hayana maana. Oh, rima yanda babushike. Hayana faida, hayana faida. Sisi tumefanywa mabalozi walio wema, kutetea injili hii mpaka dakika ya mwisho. Tumefanywa mabalozi kutetea hali hii ya Bwana, kutetea wokovu tuliowekwa na kutetea injili hii mpaka mwisho wa dahari. Aliyetuita usifikiri ya kwamba atatuacha. Oh, hatatuacha, atatutia nguvu. Na nimewakataza kutoka leo, msirudi kujibizana maswali ya upuzi na watu. Mary Ketai, kutoka leo kusiwe na watu ambao wanabibizana. Eunice Kanyoro, kusiwe na watu ambao Dimonywa, kusiwe na watu ambao Alice Wanjiku, kusiwe na watu ambao wanajibizana maswali ya upumbavu. We are not going to answer such stupid questions because we know where we are heading to. Natumaini jeshi langu mko imara. Maandiko inasema mstari wa 10, I like it. Mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae. Ndio, mtu aliye mzushi.
Baada ya kumuonya mara ya kwanza. Nasikianga watu wakisema kanisani hauwezi kufukuza mtu, utamfukuza kweli kweli. Sio mimi nimeandika hapa. Nimekuonya mara ya kwanza, unaendelea kuleta uzushi. Ni mlevi ameingia kanisani, ete msimutoe nene nenye nyenye nyenye. Tito anasema vizuri sana. Tito anasema, mwandishi na mtetezi wa Injili, nasema mtu huyu umemuonya mara ya kwanza, nyamaza. Ameingia kanisani, umemwambia mara ya kwanza nyamaza, naendelea kuinua mdomo akileta shida. Umemuonya ya pili, ebu tembeza kiatu. Na mkipatana na wao watu wanasemanga nyenye nyenye, wasomei hapa. Shiko Muigai, wasomee sasa hapo. Unakiri huo mstari, unakiri huo mstari na uunderline na uweke mahali. Titus anasema mkimuonya mara ya kwanza mtu aliye mzushi, Biblia inasema ya kwamba mara ya kwanza na mara ya pili mkatae. Si umemuonya Sidney Anthony ameleta uzushi, aendelea kuleta shida, mkatae. Umwambie atembeze kiatu. Ukimwonya mara ya kwanza umwambie katika kanisa hapa kwetu, hii ni nyumba ya Mungu, usiingie na sketi fupi. Sunday ijayo akuje na sketi fupi. Umuite na wazee wa kanisa mkalishe chini. Mwambie sasa tulikuonya Jumapili ijayo iliyoisha, usikuje na sketi iliyo fupi. Usikuje na mavazi ambayo hayana maana katika nyumba ya Bwana. Mara ya pili amekuja naye, mara ya tatu basi mumukatae. In other word, muonyesheni mlango, mwambie kanisa ni mingi, ashague mahali ambapo atashirikishwa bila basi kuuliza swali lolote. Na hiyo ndiyo sheria ya Wakristo, na hii ndiyo sheria ambayo inafaa kuzingatiwa kanisani. Wakati kanisa tuliruhusu wasichana wakuje na baka na vinyasa, ile ya kuogelea, ile ya kuogelea. Amen. Acha tukule huyo mtu block. Atembeze kiatu. Tunasikia Biblia imesema mkatae. Amekuja on the right time. Umekula yeye block. Wakati ambapo tulikubalisha kanisa, nimeshamkula block. Wakati ambapo tulikubalisha kanisa, mtu anaingia na kinyasa ile ya kwenda swimming pool, inachora mpaka sehemu yake ya siri hapa nje. Wakati tumekubali wasichana wamekuwa mapasta na wamama wamekuwa pastors, na ni vizuri, they became prophetess, wanahubiri na skin tight. Hapa mbele imejishora, imejishora ndoma vile iko. Hiyo kanisa si kanisa, hiyo ni ukahaba munalea katika kanisa. Ninyoroshe na mawe vile mnataka kuninyorosha, na mseme vile mnataka kusema. Nitasema ukweli. Hiyo jambo nimeliona. Na unaona wanaume wapumbavu wameinua mikono, wamekondoa macho, kumbe hawainui mikono wabarikiwe, wanainua mikono lakini macho yote imeangalia pale. Wameona keki imefura, wanaangalia pale. Sunday wanaitana, kanisa hilo limejaa. Ukiangalia sana ile kanisa inamahubiriwa na wale wanadada wanavaa vile wanataka. Watu wale wengi ni vijana na wazee. Maana mahali wataambiwa ukweli hawataki. Kanisa ambalo inahubiriwa na wale mapasta eti ni ma.com, wanavaa mpaka vinyasa mbele ya madhabahu, wanavaa vinyasa na matishati na mikono wazi. Wasichana wamejaa huko na wamama, maana watu wametoka katika kubarikiwa, watu wameenda sasa Katika hali ya kufuata mambo ya mwili, unapata mzee kama mimi anahubiri ama Pastor Charles pale mbele ya madhabahu, umevaa kinyasa ingine imekukaza AK47 inaonekana na kanisa yote. Hiyo kanisa inajaa mpaka mlango, hakuna mahali pa kukaa. Na wakisema wananunua plot, Pastor Charles, woi, within 4 Sundays wamenunua plot ya milioni 10, sababu wameongozwa na roho ya mwili na upumbavu na upagani na usherati. Hiyo imewajaa. Mimi najua watu hawapendi mimi. Najua watu wengi hawapendi mimi juu mimi nawaambia ukweli. Eh? Najua hata Pastor Charles hamumpendi sana. Eh? Wale watu wanaongea ukweli najua wako na maadui wengi kweli kweli. Lakini hii ukweli hii mnakataa hii. Hii ukweli inafanya mnichukie hii. Kwa ile kazi tunaongea hapa ya ukweli. Eh? Hii ndio itafanya mtarithi ufalme wa mbinguni. Na mimi hata kama unatoka Ulaya, sikiliza, hata kama unatoka Dubai, hata kama unatoka South Africa, ama unatoka Saudi Arabia, ama unatoka Marekani, ama unatoka Germany, usidhubutu kuingia kanisani pale na kinyasa na kuomba tafadhali. Utasimamishiwa kwa mlango, sikudanganyi. Utapata jamaa iko hapo inaitwa Mwangi, itakutoa mbio mpaka utashangaa. Hiyo upumbavu siwezi kukubali mimi. Hiyo siwezi kukubali mambo ya usifikiri utakuja na kinyasa nusu kanisani, tutakufukuza. Hatutaki kujua umetoka wapi, hatutaki kujua ulikuwa umeleta, nirudi nayo. Sasa wewe unataka kuonyesha wale wasichana tunalea kanisani nini? Unataka kukuja kuwaonyesha nini? Tuache kujifanya. Ulipozaliwa akili yako, mama yako alikupeleka kanisani, akili yako kile ambacho ilifunzwa cha kwanza, hiyo kitu hakiwezi kikatoka ndani ya akili yako, mara unikinakili na ukaliweka ndani ya akili zako. Usiniambie ati sababu ulienda Ulaya, unaenda kanisa za wazungu, wanaenda vile walivyo, wanakaa vile walivyo, ati walikubadilisha. Ni wewe unataka kuiga mifano iliyo yao. Usidhubutu tafadhali. Usidhubutu kuingia pale na topu ya mgongo wazi unaonyesha watu matiti. Siku hiyo ndio utanijua. That day. Tiweni mzee, tiweni mzee unakuja na kinyasa kanisa. Unataka kutuonyesha manywele ziko kwa mguu. Unataka kuonyesha wamama wetu sisi hatuna manywele. Unataka kuonyesha sisi ambao hatuna manywele kwa miguu, sisi ni emoji. It can't happen like that. Lazima tuheshimu hekalu ya Mungu. Lazima tuheshimu kanisa. We have to respect the house of the Lord. Na hii maneno nitaacha kuyasema nikikufa ama kanisa likinyakuliwa. Anasema vizuri sana. Lakini watu wengi huu mstari, mapasta wengi huu mstari hawezi kusoma. Hata hawawezi wakatoa onyo kwa kanisa. Hawawezi wakapea vijana onyo, hawawezi wakapea wazee onyo, hawawezi wakapea wamama onyo, hawawezi wakapea wasichana onyo. That's why praise and worship inaongozwa na watu wamevaa nguo, wamekaza matako, suruali zimechora. Hawezi wakaonywa.
Pale kazini.
Hey, huwezi ukaonywa mpaka pasta kanisa ikiisha ndiye anawaita. Nasema kidogo nataka praise and worship muachwe. Leo hamkuwa mumekaza matako vizuri. Sade mukaze kabisa. Mnaona kulikuwa na wageni walikuwa wameingia na wako na Prado. Sade mukaze kabisa. Because nowadays we are not preaching. Ni business tunafanya katika kanisa. Andu marohia nda magicunga. Biblia inasema, nataka nimalize. Maandiko inasema mstari wa 11, ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka tena atatenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe. Wakati nitakapomtuma Artema kwako au Tikiko, jitahidi kuja kwangu huko Nikopoli, Kwa maana huko nimekusaidia kukaa wakati wa baridi. Zena yule mwanasheria na Apolo wasafirishe kwa bidii, wasipungukiwe na chochote. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Watu wote walio pamoja nami wakusalimu. Tusalimie wale watupendao katika imani. Neema na iwe pamoja na nyinyi wote. Nimemaliza Injili. Nimemaliza nini? Injili. Pastor Charles, hebu kuja usalimie kanisa na utumalizie kwa neno la maombi. Kile ambacho Baba alinipa mimi nimekimaliza. Tayarisha makofi yako, tumkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Charles. Hatujakuwa na yeye kwa muda, amekuwa ya kazi kibarua hapa kule, lakini leo tumebahatika tuko na yeye. Mkaribishe kwa makofi. Biblia inasema ya kwamba wale wa kuheshimiwa na waheshimiwe. Kwa hivyo nataka tuheshimu mafuta ya mtumishi wa Mungu na tutabarikiwa sana. Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji.
God bless you, man of God. Ninawasalimia wapendwa wenzangu katika Bwana. Nimeokoka mchana wa leo. Yesu ni Bwana. Hilo ni neno nzuri. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Na nataka niseme hili ninapoingia katika maombi. Wakati tutakuja tuelewe ya kwamba sio kwa matendo mazuri, ya kwamba ni kwa rehema za Bwana. Hatutakuwa na nafasi ya kucheza. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Na siku ya jana nikawa mahali kwa mazishi, tuliyekuwa tunamzika aretagwo Gatamakaga, Mwathani arogocwo. Na niliposikia habari zake, alikuwa amefikisha miaka 107 na aretagwo Gatamakaga. Na mimi wakati nilipopata fursa ya kusimama ili nisalimie wapendwa, pia nami nikapata nafasi na nikasema ya kwamba pia na mimi njetagwo Gatamakaga wakati tunaingia katika mambo ya Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na siku ya jana tulipokuwa tunatoka tunaelekea nyumbani, nikasikia tu sauti tu ikanikujia, na nikawa ninajiuliza, maana sio kwa matendo mazuri, ni kwa neema za Bwana. Nikajiuliza, kanisa lililotutangulia kule mwanzo, wamama walikuwa wanamrukia Mungu, maana walijua ni kwa neema, hata kana kwamba hawakuwa wanaweza kufunga matiti yao, maana wakati ule hakukuwa na buraha, lakini wakajua ni kwa neema, wakamrukia Mungu pasipo kuogopa ya kwamba matiti yao hayajafungwa, lakini wakajua ni kwa neema, wakamrukia Mungu pasipo kuogopa. Lakini leo hii tunafikiria ni kwa matendo yetu mazuri, ya kwamba hata tunapoingia kanisani hatuna wakati wa kumsifu Bwana. Wapendwa, ni kwa neema. Kama unajua umeokolewa kwa neema, sio kwa matendo. Mpendwa, popote utakapoenenda kumwakilisha Mungu, wacha kupiga neno la Bwana mzaha. Waambie watu mengine, muachie Mungu. Maana watu wengi wameokolewa kwa neema, lakini wanaionea injili haya, wanakosa kuelewa ni kwa neema ya Mungu. Wapendwa, ni kwa neema, ni kwa neema tuko na kanisa hili la Pillar of Heart Worldwide Church. Ndiposa wakati wowote mtumishi wetu Pastor Kiongo anapokuja, anajua sio kwa matendo mazuri, ila ni kwa neema. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wapendwa wenzangu katika Bwana, as we enter in prayers, ya kwamba tujue ni kwa neema. Kuna watu wengi wametenda matendo mengi mazuri, lakini leo hii hawajaokolewa, maana hii neema ya wokovu hawajaikubali.
Praise the name of the living God. Wapendwa, ni kwa neema. Wacheni katika kizazi chetu tumrukie Bwana, tumpende Bwana. Watu waseme wasiseme, wacha tuendelee kumpenda Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana mchana wa leo. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana ambalo Bwana limetukujia Bwana kwa njia ya ukuu. Nasi Bwana Baba tumelipokea neno lako. Ombi letu ni ya kwamba Bwana, hili neno ambalo Bwana tumelisikia kama wazee, tumelisikia kama wamama, hata na vijana Bwana Baba, tunaamini ya kwamba neno hili Mfalme litapata sehemu ndani ya mioyo yetu Bwana, na litatenda yale ambayo Bwana umekusudia likatende. Bwana, mchana wa leo Baba, tunajua ya kwamba ni kwa neema yako Bwana ya kwamba tunasimama Baba na kuhubiri, maana kama ni kuhesabiwa Bwana matendo mazuri Baba tuliyoyatenda, wengine wetu Bwana hatuwezi tukahubiri, hatungekuwa Bwana Baba tumeokolewa, lakini neema yako Bwana imekuwa ya ajabu Baba katika maisha yetu. Neema yako Bwana imekuwa ya ajabu juu ya maisha ya wamama mahali hapa Bwana. Neema yako Bwana imekuwa ya ajabu juu Bwana ya wazee walioko katika ibada ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako Bwana imekuwa ya ajabu o juu ya vijana walioko mahali hapa Bwana. Ndiposa Jehova tunanyenyekea mchana wa leo chini ya miguu yako Bwana Baba, tukitamani neema hii, neema hii Baba iendelee Jehova Baba kutufanyia kazi. Ni neema ambayo ulilipia gharama Baba pale msalabani. Baba, tunajiombea ya kwamba neema hii itakuwa mpya kila saa, kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Ombi la mioyo yetu Bwana ni neema yako Bwana isije Bwana ikaondoka ndani yetu Baba. Tunaomba neema yako Bwana izidi kututetea hata wakati ambao Baba tu wanyonge, ambao Bwana tu wadhaifu Bwana, neema yako Mfalme na ikatutetee. Matendo yetu mazuri yanaweza kosa kututetea, lakini neema yako Bwana ikatutetee. Neema yako Bwana ikawatetee wale wagonjwa walioko hapa Bwana, hata wale ambao wanaisikia sauti hii Baba, ninaomba Bwana ukawaonyeshe wema wako, ili Bwana ukawaonyeshe uponyaji Bwana wa ajabu Baba katika maisha yao. Ni ombi langu Bwana ya kwamba Baba, wale ambao wanataka biashara zao Bwana zikapanuke, inawezekana Bwana kuna matendo mazuri waliotenda, lakini hata sasa haijanena kwa niaba yao, bali Bwana tunatangaza neema yako Bwana ikatetee biashara zao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuna wengine wamefanya kazi Baba kwa uaminifu wao na kwa matendo yao mazuri, lakini Bwana haijawezekana. I claim, my God, I claim thy mercies, O God, upon your people that they may speak on behalf of them in the name of Jesus. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna jambo usiloliweza.
Liweza Bwana, hakuna jambo usiloliweza Bwana. Baba, tetea hiyo familia ambayo Bwana, ambayo Jehova imevunjika. Atetea hiyo ndoa Baba ambayo imevunjika. Ninajua sio kwa matendo, ila tu Bwana ni kwa rehema na neema zako Bwana. Tetea, tetea hiyo ndoa Baba, ukaijenge upya. Tetea huyo mke aliyeachwa na mmewe, tetea huyo mme aliyeachwa na mkewe, watetea watoto walio Bwana achiliwa. Neema zako Bwana Baba zikawatoshe katika jina la Yesu Kristo. Bwana ninakuinua Baba, ninakupenda Baba, tutetee Baba, tutetee katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Jehova, katika jina la Yesu. Wale ambao Bwana wameendewa kwa wachawi Baba na waganga, ninataka Bwana nitangaze neema zako Bwana juu ya maisha yao, ya kwamba Bwana utawatetea, hawataharibiwa na uganga na uchawi, hawataharibiwa na ushirikina wote wa kishetani katika jina la Yesu, maana wewe ni Bwana. Baba ni asante Baba, twatangaza neema yako Bwana na rehema zako Bwana hata juu ya huduma hii ya Pillar of Heart Worldwide Church. Baba, tunajua ya kwamba umetubariki mfalme na washirika wengi umewapanda Baba katika mataifa mbalimbali. Ninaomba ya kwamba Bwana neema yako Jehova ikawatetee katika yale mataifa. Wengine wao hawajawahi kubalika, lakini mchana wa leo natangaza neema yako ikawatetee, wakaanze kukubalika Baba, kuanzia dakika hii na wakati huu katika jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Intercede on behalf of your people wherever they are, that you may bless them katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana wakapate kile ambacho wametamani Bwana Baba kuwa nacho Baba katika maisha yao. Neema yako Bwana ni neema ya ajabu. Neema yako Bwana inatoa mambo mazuri. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, nami naachilia neema hii oh juu ya watu wako, hata wale wote Bwana wametega nafasi Baba ya kuwa katika ibada, wanaporudi mahali pao pa kazi, hata wale wote Bwana wanaotusikiliza wakiendeleza kazi zao, wacha neema yako Bwana ikapate kuwatetea katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikatetee mtumishi wako, mchungaji wetu Pastor Kiongo, pamoja Bwana na familia yake, pamoja na biashara Baba ambazo umembariki nazo. Natangaza neema, natangaza kibali, ninatangaza ya kwamba neema hii itamfanya Bwana azidi kukubalika katika jina la Yesu. We give you praise, we give you glory, my Savior. May you continue to connect him, oh God, with the right people, people who stand, Jehovah Father, oh, together with him as he continue to carry through the true gospel of your word, my Master, in the name of Jesus. Bwana ni asante, nĩ twauga nĩ wega Ngai. Mwathani rathima andũ aku, maramĩrie mĩhaka, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ndahoya Ngai Ithe witũ, reke tha ciaku cimaigane, reke Mwathani ũtugi waku rĩ ũkorwo wĩ hamwe nao, ona rĩrĩa me thĩinĩ Wa mahinda mao ona kana nja wa mahinda mao. Bwana, wacha neema yako Bwana ikawe pamoja nao wakiwa ndani ya majira yao, neema yako ikawatoshe hata wale wote Bwana walioko nje ya majira yao, wacha neema yako Bwana ikawe juu yao katika jina la Yesu. Bwana twakutukuza, Bwana twakuhimidi katika jina la Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ndiwe Alfa na Omega, wewe ndiwe Simba wa Yuda. Baba, twakuheshimu na hata twakupenda, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na tumeamini. Amen. Sema amen. Na ninajua kwamba tutabarikiwa. Ninawapenda na tunawapenda na tunazidi kuwaombea. Wakati mwingine usiponiona jua niko tu katika shughuli za kikazi, maana tulisema hapa na mtumishi wa Bwana, hatutaki kuwa mzigo kwa watu wa Mungu, wala hatutaki kuwabebesha mizigo ambayo hamwezi mkabeba. Bwana wabariki na watende mema. Let us also appreciate the man of God, my friend and my brother, ili aje atusajili na atuachilie na neema ya Bwana, na ninajua kwamba tutabarikiwa. Let us appreciate him. Karibu sana mtu wa Mungu, nakupenda.
Amen. Asante, asante sana.
Amen.
God bless you, Pastor Charles, kwa maombi mazuri ambao Bwana amekusaidia. Mungu.